Kila nchi ama taifa unalolifahamu kuna mipaka, na hiyo mipaka huwa inalindwa sana tena sana, na isipolindwa taifa linakuwa katika hatari kubwa sana ya uvamizi. Sasa leo wacha tufungue kurasa sisi kama Bongo Star Media tuweze kukufikisha mbali sana katika ulimwengu wa dunia ya pili, kuweza kufahamu mipaka inayolindwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya hapa duniani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nami hapa hapa kupata habari na matukio mbalimbali, lakini bila kusahau makala nzuri ambazo zitakupa nafasi ya kuweza kujua nini hatima ya maisha ya binadamu kwa leo, kesho na mtondogoo. Karibu sana. Mpaka wa tisa ni Syria na Israeli. Na hii ni kutokana na mapigano yaliyoweza kudumu kwa miaka takribani 10 nchini Syria. Wenyewe serikali ya Israeli imekuwa ikidai kwamba waasi wanaopigwa na serikali ya Asadi pamoja na wakimbizi wengine ni hatari kwa ustawi wa taifa hilo. Mipaka yake inalindwa pasipokuwa kawaida. Mpaka wa nane ni Irani na Iraq. Baada ya vita kali ya mwaka 1988 baina ya mataifa haya, hapajawahi kuwa na maelewano kati yao, hivyo ulinzi kwenye mpaka wa mataifa hayo mawili umekuwa ni mkali sana tangu wakati huo. Mpaka sasa ukifika katika mipaka ya Irani na Iraq, ukitaka kuingia kinyemela unakuwa upo katika hatari ya kufa zaidi ya kile kifo cha kuliwa na mamba. Mpaka mwingine ni Venezuela na Colombia. Hizi nchi ni nchi hatari sana kwa uuzaji wa madawa ya kulevya, na hukosi anatokea Pablo Escobar, na shughuli ya Pablo Escobar si mlikuwa mnaifahamu? Huyu jamaa alikuwa anauza unga, alikuwa ni muuza unga maarufu sana. Lakini pia nikikukumbusha, huko Venezuela na Colombia ndo kuna zile gangs, gangs zimeanzia huko bana. Ukifika huko yale makundi ya wahalifu yapo nje nje. Huko kupigwa risasi hadharani sio kitu cha ajabu, wao wanaona ni kama kumpiga kuku na jiwe vile. Ukifika Colombia na Venezuela inatakiwa uwe makini sana. Sasa ulinzi mpakani mwa Colombia na Venezuela umezidi kuwa mkali sana miaka ya hivi karibuni, ambapo serikali ya Venezuela imekuwa ikipambana vikali sana na waasi pamoja na wauzaji mihadarati ambao wameamua kukimbilia Colombia kupata unafuu. Hata hivyo, Colombia hawapo tayari kuweza kukubaliana nao, hivyo wameongeza ulinzi mkubwa sana mpakani. Na nimewahi kukuletea historia ya Pablo Escobar katika maisha ambayo aliweza kuyaishi. Jamaa alikuwa ni mshenzi sana huyu mwamba. Unaambiwa kuna kipindi aliweza kuwa anakimbia, kipindi ambacho alikuwa anatafutwa aweze kukamatwa, alikimbilia huko katika milima yeye pamoja na familia yake. Jamaa alikuwa na pesa chafu ya madawa ya kulevya, sio poa mazee. Unaambiwa alipofika huko mlimani kulikuwa kuna baridi kali tena kali sana. Sasa pesa alikuwa nayo, hana namna yote ya kuweza kupata joto. Akachukua mabulungutu ya fedha akayachoma ili familia yake iweze kuota moto. Aisee, huyu jamaa na historia tamu sio poa. Kama haujaipata historia ya Pablo Escobar, angalia hapo juu katika search engine yetu, search historia ya Pablo Escobar. Itakuja, utaenjoy sana historia yake. Huyu jamaa hakika alikuwa ni mwamba na nguli wa uuzaji wa madawa ya kulevya. Mpaka mwingine ni Angola na DR Congo. Nchi hizi ziliweza kuingia katika mgogoro baada ya eneo fulani katika mpaka baina yao kugundulika kuwa na mafuta, na huku kila nchi ikidai eneo hilo ni eneo lake. Kwa hiyo mipaka ya nchi hizi mbili imekuwa ni mipaka ambayo inalindwa, mipaka ambayo ina ulinzi imara zaidi kuwahi kutokea duniani bana we. Na mpaka mwingine ni mpaka wa Kenya na Somalia. Ndiyo, tunafahamu habari za Somalia, tunafahamu issue za Somalia zinavyoendelea. Somalia wakikugusa utaomba po. Hawa jamaa si ndo kuna Boko Haram huko kwao, na hawa Boko Haram si ndo wanaonyanyasa sana Kenya. Lakini miaka ya hivi karibuni Mwenyezi Mungu amesaidia Kenya iko shwari kiasi chake. Kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe inayoendelea Somalia pamoja na mashambulio ya kigaidi yenye asili ya Somalia yaliyoikumba Kenya yamepelekea Kenya kuweka ulinzi mkubwa sana katika mpaka wake na Somalia.
Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi wale jamaa ambao waliweza kuteka wanafunzi nchini Kenya. Kenya tuliiombea sana, Kenya ilichafukwa. Watu wa Kenya naongea yao ile kwamba tutapiga nduru wakija, walishindwa kupiga nduru, lakini Mwenyezi Mungu aliwasaidia, mambo yakawa shwari, yakatulia. Tuwashukuru sana viongozi wetu ambao wanaipenda amani na wanailinda na wanaitunza amani. La sivyo nchi ya Kenya inawezekana ingeingia katika machafuko, mapigano ya hapa na pale yangekuwa hayakomi. Asante Mungu, nchi zetu ni nchi za amani, zina furaha tele. Ukifika huko Sudani ya Kusini na Sudani, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu Sudani kwa miaka zaidi ya 20 vilipelekea Sudani ya Kusini kuweza kujitenga na upande wa kaskazini mwaka 2005, lakini mapigano yalianza upya baada ya nchi zote mbili kudai eneo la Abyei kuwa ni mali yao. Mipaka yao wakaweza kuimarisha na sasa nchi hizo zina mipaka imara, imara, tena imara sana. Ukifika Korea Kaskazini na Korea Kusini, huku si ndo yupo yule jamaa Kidukwe Kim namzungumzia. Jamaa katiri sio poa. Baada ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kusitishwa mwaka 1953, na hii ilikuwa ni kwa msaada wa Umoja wa Mataifa kuweka mpaka utakaotenganisha kati ya kaskazini na kusini mwa Korea. Hapajasainiwa makubaliano yoyote ya kusitisha vita baina yao hadi leo, hivyo nchi hizo mbili bado zipo vitani. Kwa hiyo mipaka yake inalindwa, inalindwa pasipokuwa kawaida. Nchi nyingine ni Marekani na Colombia. Marekani iliamua kuimarisha ulinzi wake katika mipaka yake baina ya Colombia ili kukabiliana na uingizaji wa madawa ya kulevya na uhamiaji haramu. Huko Colombia bana, wananchi wake wanateseka sana wale wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo serikali inavyowasumbua, wanatamani kukimbilia kila mpaka waingie huko wafanye biashara ya madawa ya kulevya. Sasa Marekani imelitambua hilo, inawadhibiti kweli kweli, na ndio maana mipaka yake na Colombia ni mipaka ambayo ipo imara, sio kawaida. Mpaka wa kwanza ni India na Pakistan. Uhasama kati ya India na Pakistan upo tangu mwaka 1947, na hii ni baada ya Uingereza kugawanya koloni lake na British India katika nchi mbili, yani India na Pakistan kwa misingi ya kidini. Tangu wakati huo vimepangwa vita vitatu, na uhasama huu pia unachangiwa zaidi na ugomvi juu ya umiliki wa eneo maarufu duniani lililopo huko India linalofahamika kama Kashmir. Bana we, hayo ni baadhi ya maeneo ama mipaka inayolindwa zaidi katika historia ya dunia, ambapo ukijaribu kung'aa katika mipaka hiyo ukaingia kinyemela, risasi ya kichwa inakuhusu. Huko nadhani masniper ni nje nje. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakupa historia na makala mbalimbali ambazo inawezekana haukuwahi kuzifahamu, lakini ukiwa nasi utafurahi na utaenjoy kuweza kuyajua mengi sana. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.